Okay, mimi kama kijana ningependa kuhimiza vijana wenzangu kwamba tumekaliwa sana. Tumekaliwa for a very long time na sasa it's about time tuendelee kimaisha. Okay, sisi kama Wakalenjin tumeamua kwamba we will not sacrifice our future just to make one family or one person to be the president of Kenya. The same person mwenye anataka the presidency anatupatia wheelbarrow which is 500 shillings na anataka tumpee as an exchange to State House. I make sense? My fellow youth, please. Tusome BBI and BB, hata kama wewe ni supporter wa deputy president ama supporter wa any other leader mwenye anakataa BBI for now. Hakuna bali inasema your leader ama maybe your mtu mwenye umemchoose, there is nowhere in BBI inasema kwamba ati tunakataa mtu fulani awanie kiti fulani. In BBI hakuna bali tumesema ati mtu fulani asiwanie kiti fulani. So I'm appealing to my youth kwamba tusome this BBI thing to understand and then we will decide for our own. There is no need for us to sacrifice our future just for somebody to be the president of Kenya. We will not sacrifice our children's future, our friends' future, our neighbors' future just for someone to be the president. Even if it's about the presidency of this country, we will vote for deputy president, yes. But tupitishe BBI kwanza. This BBI has a program yenye inasaidia vijana wetu. Iko na Youth Development Fund, iko na Ward Development Fund, inakuja county, inakuja mpaka your grassroots level. This BBI inafanya projects. This BBI ina propose kwamba a region fulani inapata share yake ya kufanya biashara, ya kufanya kazi, ya kufanya barabara, infrastructure. In BBI hakuna bali tunaenda kufuata fuata wa viongozi ati tuende tunatoka huko kwetu Eldoret tunakuja mpaka Karen, tunakuja tunamwambia deputy president ati utusaidie njia, tunaenda kwa president tusaidie njia. No. BBI is about ina resources ya a certain region inakuja mpaka ground inafanya kazi. So these leaders wenye wanakataa BBI actually si ati wanakataa because ati this BBI ni kitu mbaya. Hawa ni wale watu their political career is being fueled by our poverty. Anataka sisi tusipate pesa, sisi tuendelee kuishi kwa kuabudu, ati tunaenda tunaomba lami. The BBI inasema kwamba project ya nini fulani inakuja mpaka your grassroots. So hao ni wale viongozi hawataki ati hii BBI ikuje tuwashinde, tuzidi tukiwaomba, tukiwabeg. So I'm actually nawaambia kwamba kama vijana, mimi kama kijana nimesoma hii kitu, hii kitu ni mzuri. Nilikuwa nasomea bursary in my school, eh? Na in my region nikiomba bursary, in a line ya bursary tulikuwa around 50 people, but only 4 5 of them, tulikuwa watano, only 5 of them tulimanage kupata bursary, yes. Na hiyo bursary ni ile ya mjumbe. Lakini sasa kama BBI ingekuwa, wengine watano tungepata kwa mjumbe, alafu wengine wangeenda kwa MCA, wengine wangepata direct from the county. So this BBI ina propose mheshimiwa huyo, your immediate representative who is an MCA from your village, akona bursary mwenye enye anaweza peana, anapea wanafunzi bursary wasome. So mbona tukatae pesa ikuje mashinani? Isaac Ruto once alituambia pesa mashinani, tulikuwa tunamsupport. Lakini mbona tu sacrifice our future, tu sacrifice kila kitu yetu, tu sacrifice our majirani wetu, marafiki zetu, watoto wetu, just for one family to be in State House? Na hiyo familia wanakaa wazuri, watoto wao ni ambassadors, alafu wanakuja wanatupea wheelbarrow. So I'm appealing, please, my Kalenjin youths, my fellow youths, this message actually inaenda kwa Kalenjin sana sana because we are sycophants. We are not, we are sycophant to someone. Tuko ng'ombe kwa mtu mwingine. So please, soma BBI and this thing will help us in our life. Tutaendelea vizuri. It's a new dawn in Kenya. This is not a project ya Raila Odinga ama project ya Uhuru Kenyatta. This is a Kenyan project. This is my project, your project, everybody's project. Thank you.